Mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo tunakukaribisha katika YouTube channel hii ili tuendelee kujifundisha pamoja neno la Mungu. Na leo hii tunaingia katika lesoni ya 7, lesoni ambayo ni ya kipekee pia. Nafikiri kwamba uliweza kutazama lesoni ya 6 na ukaweza kujifunza mambo kadhaa. Unapotazama lesoni hizi ambazo tunajifundisha ni kwamba zina mwelekeo, ni kwamba unapokosa moja basi unaweza kosa mwelekeo kidogo, lakini utakaporudi nyuma tena kutazama hizi zingine zimepita, inakuwa ni vema zaidi na utapata kuelewa ni nini ambacho kinazungumziwa ili kwamba tuweze kuendelea pamoja katika mafundisho haya. Basi katika nafasi ambayo tupo nayo, ningependa niweze kuwakaribisha wale ambao tunashiriki pamoja katika fundisho hili, tukianza na Mwalimu Rogers, karibu sana.
Asante mchungaji. Mtazamaji, ningependa kukusalimu hujambo na kukukaribisha katika mafundisho ya siku ya leo.
Asante ndugu Prolin.
Asante sana, natumai mtazamaji utaweza kubarikiwa katika kipindi cha siku ya leo.
Asante. Basi leo hii tunaingia katika fundisho ambalo tumesema ni fundisho lingine la 7 ambayo inasema lugha, fungu ama maandiko, kwa sababu Kiswahili cha Kenya, Tanzania vinakuwa na utofauti kidogo. Kwa hivyo unaposema lugha, fungu ama maandiko na muktadha, mambo ambayo matatu ambayo ni muhimu sana wakati ambapo unataka kuelewa Biblia. Utakapoelewa mambo haya matatu itakuwa muhimu zaidi kwa ajili yako wewe kuelewa kila ambacho kinazungumziwa. Basi katika sehemu ambayo ni ya fungu la ukariri, ninatoa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 26, ambaye inasema, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Iliyo ndio fungu la ukariri ambao tumekuwa tukirudia wiki nzima. Wewe ningependa niweze kukaribisha ndugu Prolina tuongoze kwa ombi, ndipo tuweze kuanza kuingia ndani ya lesoni hii.
Aya, tuweze kupata ombi. Bwana Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako wakati huu, tusema ni asante kwa ajili ya pumzi ya uhai, na umeweza kutulinda, umeweza kumlinda msikilizaji na mtazamaji, na tumeweza kujumuika tena siku ya leo. Twaomba Roho wako atuongoze tunapoanza hadi tutakapofika tamati. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante, nashukuru sana ndugu Prolin. Basi naingia katika sehemu ya kwanza ambayo inazungumzia lugha, fungu, maandiko na muktadha. Ndugu mtazamaji, ni kwamba katika dunia ya sasa tuna mamilioni ya lugha ambazo zinatumika. Tuko na zaidi ya lugha 6,000 ambazo zinatumika katika dunia hii. Lakini katika lugha hizo sio zote ambazo zimeweza kupata tafsiri ya Biblia kwa lugha zao wenyewe waweze kutumia kwa ajili ya kuweza kupata neno hili la Mungu katika njia ya ufasaha kwao. Na hata hivyo tunaendelea bado kutafsiri kunaendelea, na wale ambao mmesoma, ndugu mtazamaji, kama umesoma katika lugha yako, basi ni vema uweze kusaidia wale ambao hawajasoma kuweza kutafsiri Biblia ama vitabu vya nyimbo katika lugha ambayo ni ya nyumbani, lugha ambayo wanaweza kuipata vizuri na kuweza kuielewa. Kwa hivyo kila ambacho tunafanya ni kwamba unapopata kitu kipya, basi uweze kuchukua nafasi hiyo kuweza kusaidia wale ambao hawajakipata ili nao waweze kupata jambo hilo. Kwa hivyo katika sehemu hii tunaangalia lugha, maandiko ama fungu na muktadha. Mambo haya matatu ningependa tu niweze kumkaribisha Mwalimu Rogers aweze kutusaidia kuelewa mambo haya matatu yanatusaidia nini katika hali yetu ya kufasiri Biblia.
Asante sana mchungaji. Kabla pengine sijashughulikia sehemu hii kuelezea jinsi lugha, fungu, maandiko na muktadha inavyotusaidia kuelewa Biblia, ningependa pengine kupiga hatua nyuma kidogo katika funzo la wiki jana ambapo tulieleza kwa kina maana ya ufasiri na tafsiri. Tulisema kuwa ufasiri ile hali ya kutoa maelezo ya kina ili tuweze kuelewa maandiko vizuri. Kwa hivyo leo hii ningependa kusema kuwa ili tuweze kuelewa maandiko, neno la Mungu vizuri sana, ni vizuri tuweze kuelewa lugha ambayo imetumika pale katika maandiko na muktadha wenyewe. Basi naingilia swali ambalo umeuliza. Mwanzo, ili tuweze kuelewa maandiko lazima yawe katika lugha ambayo sisi tunaweza kuelewa. Na tumeona kuwa waliotutangulia walifanya bidii sana katika kutafsiri maandiko kutoka zile lugha za awali kama Kiebrania, Kigiriki na kadhalika. Na sasa leo hii tuna maandiko katika lugha zetu za asili ama Kiingereza ama Kiswahili, lugha ambazo tunaelewa.
Mhm.
Kwa hivyo mwanzo tumegundua hapa lugha ni chombo muhimu sana cha mawasiliano.
Mhm.
Kwa hivyo ili maandiko yaweze kuwasiliana nasi, lazima tuweze kuelewa maandiko hayo yameandikwa kwa lugha ya aina gani, lugha ambayo tunaelewa ama hatuelewi.
Mhm.
Na tunashukuru Mungu kwa sasa tuna Biblia ambayo imeandikwa katika lugha ambayo tunaelewa.
Mhm. Mhm.
Jambo la pili ni muktadha. Muktadha kwa lugha rahisi ni mazingira maalum ambapo jambo fulani linafanyika.
Mhm.
Na kwa kusudi ya mafundisho ya siku ya leo, tutakuwa tunaangalia mazingira ya maandiko ili tuweze kuelewa
Mhm. Yaani mazingira ya fungu. Kama ni fungu moja unatakana uangalie mazingira yake nyuma na mbele.
mazingira yake nyuma na mbele, iliandikwa kwa wakati gani, kipindi kipi, ili tuweze kupata maana halisi ilikusudiwa kuleta maana gani.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na ili tuweze kuelewa vizuri, ningependa tuweze kuangalia fungu la kukariri lenyewe, alafu tuangalie muktadha wake tuweze kuielewa, kwa sababu ni bayana kuwa usipozingatia muktadha kweli huwezi kuelewa maandiko yanasema nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza kupata maana potoshi, wala si maana ambayo ilikusudiwa.
Mhm.
Fungu letu la kukariri jinsi tulivyosomewa kutoka kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 31:26, tumeambiwa hivi: twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako.
La Torati. Mhm.
Naam, ukisoma tu namna hiyo kidogo, sijui ni wazo lipi ambalo linakuingia wewe akilini kama mtazamaji. Lakini mimi hapa ninagundua kuwa chuo ambacho kinazungumziwa ni sheria. Na hapa tunaambiwa kuwa twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano. Itabidi tumezama kidogo katika maandiko alafu tuweze kuangalia ni muktadha upi halisi tunapaswa kuelewa fungu hilo. Na ninaomba tuandamane hadi Kumbukumbu la Torati 31:24.
Mhm.
Tuweze kusoma mafungu kadhaa pale, alafu tukilinganisha tutaelewa kabisa ni chuo kipi kinazungumziwa. Kwa sababu tunagundua kuwa kuna sheria ambazo Musa aliandika na kuna sheria za Mungu alizoandika mwenyewe kwa kidole chake ambazo alimpatia katika mlima wa Sinai.
Mhm. Mhm. Sinai.
Kwa hivyo tukisoma hapa tutaweza kubainisha haswa ni kipi kinachozungumziwa. Ningeweza kusoma 31:24 inasema hivi: basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo, hata yakaisha.
Mhm.
25, ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana, akawaambia. 26, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yenu.
Juu yako. Mhm.
Aya, pale tumegundua kuwa chuo ambacho kinazungumziwa ni nani amekiandika?
Ni Musa mwenyewe.
Ni Musa mwenyewe, na ameandika sheria ambazo zitawasaidia wale wana wa Israeli kuelewa amri zilizoandikwa na Mungu.
Mhm. Mhm.
Tukiteremka chini kidogo toka 25:16 tunaambiwa, kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakaokupa.
Mhm.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Mhm.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano.
Mhm.
Mpendwa mtazamaji, hapa tukisoma vitabu hivi viwili na kuangalia muktadha sasa kwa undani, tunaelewa jambo fulani kuwa kulingana na lile fungu la kukariri ambalo tulisoma pale,
Mhm.
Musa alielezwa aandike Chuo ambayo tumesema ni sheria na ikawekwa kando ya lile sanduku la agano. Kuna tofauti. Mungu aliandika amri zake mlimani pale kwa kidole chake mwenyewe. Amri hizo zikatiwa ndani ya sanduku la agano.
Ya sanduku la agano.
Alafu Musa ameelezwa aandike chuo, pengine masharti ambazo zitawasaidia wale wana wa Israeli kuelewa zile. Kwa hivyo hapa muktadha inatusaidia namna gani? Pasipo na kuangalia muktadha kwa undani, huenda pengine ukafikiri kuwa chuo ambazo Musa aliandika ndizo amri za Mungu, lakini muktadha inatuonyesha kuwa ni tofauti. Asante.
Nashukuru sana ndugu Rogers kwa sababu ya maelezo hayo ambayo nafikiri kwamba mtazamaji ameweza kuyapata vyema zaidi. Ningependa tu tuende mbele kwa sehemu ya pili ambayo nauliza ndugu Prolin aweze kutusaidia kuelewa kwa kusudi gani ambalo ilimfanya Mungu akatupa Biblia, kwa sababu unajua Mungu angeamua aendelee kuzungumza pamoja nasi pasipo kutuwezesha ama kutupa Biblia, angeendelea tu kuzungumza nasi vile ambavyo alikuwa anazungumza hapa awali. Kwa nini akatupa Biblia sisi ambao ni wa nyakati hizi?
Asante sana. Mungu aliweza kutupa Biblia iwe ni kama ni mwongozo kwa binadamu, kwa maana binadamu alikuwa ameshazini, na katika ile hali ya binadamu kutenda dhambi, basi alikuwa angehitaji mwongozo mwafaka ili kwamba aweze kukombolewa. Kwa hivyo Biblia ni kama ni mwongozo kwa mwanadamu jinsi anavyofaa kuishi kulingana na zile sheria ambazo Mungu amezitaja katika kitabu chake. Na ningependa ili kujibu swali lako, ningependa tuangazie kitabu cha waraka wa Timotheo wa pili 3:16. 3:16 inasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki. 17 yasema, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Waona sasa? Kwa hivyo jibu mwafaka la swali lile ambalo umeuliza ni kwa nini Mungu akatupa Biblia, ni kwamba Biblia yafaa ili kutupa mafundisho, ili kutuonya na kutukosoa katika yale mambo ambayo tumeyafanya, pengine sio kulingana na kanuni za Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana. Ni kwamba ndugu mtazamaji, najua hata wakati ambapo tunapochumbiana tunataka kuona mimi na mke wangu kuna mawasiliano ambayo yanaendelea. Ni kwamba kama hamna mawasiliano, basi ni kwamba uhusiano wetu hautakuwa ni uhusiano ambao unadumu. Na wakati ule ambapo nilipokuwa nikioa na wengine wetu ambao wa umri kama wangu na zaidi, wanakumbuka kwamba tulikuwa tunatumia barua. Hakukuwepo na ujumbe huu wa WhatsApp ama SMS. Ilikuwa kwamba simu hazikuwepo, ni kwamba ujumbe ulikuwa ni kalamu na karatasi, unaandika, unatuma ujumbe, na unapofika kwa mwenye unatumia ujumbe ambao ni mwenzi wako, unapata kwamba labda hakuweza kuelewa vizuri ujumbe ule, na inabidi tena aandike barua, ichukue wiki moja mbili tena kufika kwako kuulizia jambo lile ambalo hakulielewa. Ilikuwa inachukua muda mrefu. Na ni kwamba Mungu angeweza kufanya hivyo kwamba akuwe anazungumza pamoja nasi, lakini akaona ni vema atuandikie chuo ambacho kwamba hicho chuo kitabaki kuwa pamoja nasi kwa muda wote mpaka wakati Kristo atakaporejea mara ya pili. Ni kwamba Biblia zimejaribu, watu wamejaribu sana kuangamiza Biblia, lakini haijaweza kuangamizwa kwa sababu muhifadhi wa Biblia hii ni Mungu mwenyewe, si mwanadamu. Kwa hivyo barua hii haiwezi kuharibiwa, haiwezi kuondolewa mpaka wakati ambapo Kristo mwenyewe atakaporejea kuweza kutuchukua pale mbinguni. Kuna jambo hapa ambayo inasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Unajua hilo fungu pia liko katika sehemu ambayo mwalimu anaenda kutuongoza katika Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 47, nasema kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu. Kwa hivyo anasema lafaa kwa mafundisho, na hapa chini anazungumzia jambo kama hilo hilo, lakini Agano la Kale na ile nyingine ni Agano Jipya, kwamba Biblia haipingani, ni kwamba Biblia inasaidiana ili tuweze kuelewa kile ambacho kinazungumziwa. Mwalimu Rogers, Tunaposoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 46 na 47, tunaona mambo kadhaa pale, mambo yanayozungumziwa pale. Lakini kwa nini ilikuwa muhimu sana kwa wana wa Israeli kutii maneno yote ya Torati hii, na neno la Mungu linawezaje kufanya siku zetu pia kwamba ziwe nyingi katika dunia hii ya sasa?
Asante. Nitasoma mwanzo alafu tuangalie mafungu yanajieleza namna gani. 32:46 Biblia inatuambia hivi: akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya torati hii. 47, kwa maana si jambo lisilofaa kwenu, maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwivukiayo Yordani kuimiliki.
Kuimiliki.
Katika sehemu ya mwisho ya 47, kimsingi tumepatiwa manufaa ya kuyaweka ama kuzingatia maneno haya ya Mungu. Msingi wake ni siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwivukayo Yordani. Kwa hivyo, iwapo tungependa kuishi maisha marefu, maisha mazuri, lazima tuweke na kuzingatia neno la Mungu. Kwa sababu gani? Jinsi kaka Brolina alivyotueleza, neno la Mungu lipo kutufundisha, kutuonya na kutuelekeza. Tutagundua tunapofundishwa tunapata kujua. Kwa hivyo maandiko yanatutoa ujingani, tunaanza kujua kile ambacho tunapaswa kufanya.
Kufanya.
Vile vile maandiko yanatuonya dhidi ya mambo ambayo ni hatari katika maisha yetu. Kwa hivyo hatupaswi kuyafanya. Na sasa tunaangalia faida ya kuzingatia maneno ama maandiko ya Mungu ni nini. Tukiweza kuonywa alafu tukafundishwa kufuata amri za Mungu, bila shaka tutakuwa tumeepukana na hatari ambayo inatuzingira na maisha yetu yatakuwa marefu katika dunia hii ambayo Mungu ametupatia. Kwa mfano, tunaelezwa kuwa ubugiaji wa pombe ni mbaya. Lakini ubaya wake ni nini?
Unadhuru afya zetu,
Ukinywa pombe, pombe inadhuru afya yako. Kwa hivyo ukinywa pombe udhuru afya yako, huenda ukapatwa na maradhi ambayo yatakatiza maisha yako.
maisha yako.
Kwa hivyo huwezi kuishi kwa muda mrefu. Vile vile ukijiingiza katika mambo mengine ambayo ni hatari, mambo ambayo yamekatazwa na maandiko ya Mungu, huenda ukaangamia na pengine maisha yako yakawa mafupi. Naam.
Nashukuru sana. Ni kweli kwamba vile Mwalimu Rogers ameweza kutueleza, sijawahi kuona mtu ambaye amemwamini Mungu na ameweza kuenda hasara. Sijawahi kuona mtu kama huyo. Sijui kama ndugu mtazamaji, kuna mtu ambaye amemwamini Mungu katika kijiji chako na inaonekana kwamba ni kwamba hana faida yoyote. Ni kwamba unapomwamini Mungu, basi kuna mambo ambayo Mungu anafanya katika maisha yako ambayo yanabadilisha njia ambayo unaishi, hata kuvaa kwako, jinsi ambavyo nyumbani mnaishi, hata wanyama wote wanafurahia kwa sababu umekuwa na uhusiano mzuri pamoja na nani? Na Mungu wako. Nashukuru sana kwa sababu jambo hili linatusaidia sana kuelewa. Anasema kwamba ni maisha yenu na jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muifukiayo Yordani kuimiliki. Kwamba sisi, ndugu mtazamaji, tunasafiri na mji wetu mkubwa ni wapi? Ni Yerusalemu mpya. Na tunapoenda Yerusalemu, anasema kwamba ile miaka 1000 ya kwanza, hiyo ni miaka ambayo tutakuwa tunafanya hukumu kwa wenye dhambi. Na baada ya miaka 1000 basi tutakuja hapa duniani, dunia itasafishwa, tutaenda kukaa pamoja na Mungu milele na milele. Ni kwamba hapa duniani ndipo itakuwa kwamba ni capital city ya dunia zote, na ni kwamba tutakaa pamoja na Mungu wetu milele na milele baada ya miaka 1000. Kwa hivyo ni kwamba unapotazama ni kwamba maisha yetu yatakuwa marefu na hayatakuwa na ukomo kwa sababu tumeweza kumwamini huyu ambaye ni Mungu wetu. Ningependa kurudi kwa Mwalimu Prolina aweze kutuelezea sehemu ambayo inafuata, kwamba kulifahamu neno na kina cha maana na maana yake kinasaidiaje kuliona kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Ni aina gani ya nguvu ambayo baadhi ya maneno yanayo katika Agano la Kale, kwa mfano haki, Rehema au tumaini. Kuna maneno ambayo yametumika katika Agano la Kale kwa lugha ya Kiebrania ambayo kwamba unapoyatazama katika lugha ya sasa unaona nguvu ya neno hilo kwa ajili ya kuweza kusaidia kwamba tuweze kuelewa ni nini ambacho kilikuwa kinamaanishwa kwa wakati huo.
Asante sana mchungaji. Ningependa kusema ya kwamba katika lugha tofauti tofauti kuna maneno ambayo yana uzito fulani katika lugha hizo, na ikiwa basi utaweza kuzitafsiri katika lugha zingine, na haya maneno huenda ukatumia maneno mengi ili kuelezea tu neno moja katika lugha ile lugha nyingine. Na Biblia pia inatumia maneno kama hayo. Kumbuka neno iliandikwa katika lugha ya Kiebrania. Kwa hivyo maneno mengine ya Kiebrania unatumia maneno mengi kwa lugha mfano ya Kiswahili ama Kiingereza kuyaelezea. Na mifano ya maneno kama hayo ni kama mfano wa neno chesed. Chesed ni neno la Kiebrania ambalo ukilitafsiri katika lugha za Kiswahili ama lugha ya Kiingereza utapata kwamba kuna maneno mengi ambayo yanaelezea neno hilo hilo moja tu. Kwa mfano tukiangazia kitabu cha Wafalme 3:6, Zaburi 57 fungu la 3, pia 66 fungu la 20, ama Zaburi 143 fungu la 8. Unaweza ukatusomea hata fungu moja tu, lakini kwenye vifungu hivi vichache tumemuona yeye akimwonyesha mtumwa wake Daudi. Kwa mfano, acha nisome hili fungu. Daudi baba yangu fadhili huu. Waona fadhili, neno fadhili pale. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa. Haya, yeye atazipeleka fadhili zake na kweli yake. Zaburi 57:3. Kuhusu Israeli anasema hivi, utamtimilizia Yakobo kweli yako na Ibrahimu rehema yako. Vitabu hivi vyote vimeandikwa katika neno chesedi, vikijaribu kuteka kina cha rehema na upendo wa Mungu kuja kwetu. Lakini si neno lile peke yake. Pia kuna neno ambalo wengi tunalifahamu linaitwa shalom. Shalom pia ukisoma katika kitabu cha Hesabu 6:24 hadi 26, kwenye vifungu hivi ni amani au shalom. Shalom inamaanisha amani. Amani fulani inazungumziwa pale. Mara kwa mara shalom inatafsiriwa kuwa ni amani. Lakini maana ya neno ni ya kina zaidi na pana zaidi kuliko amani peke yake. Linaweza kutafsiriwa kama kuwa kamili, linaweza pia kutafsiriwa ukamilifu na hata hali njema. Baraka na hisani za Mungu zinatuweka katika hali ya shalom ambayo ni karama kutoka kwa Mungu. Hiyo ni Hesabu 6:24 mpaka 26. Kwa hivyo Biblia pia kuna maneno ambayo ni mazito sana, ambayo ili kuyavunja katika ile lugha ambayo sisi tunaweza kuelewa vizuri kabisa lile neno katika jinsi ambavyo linamaanisha katika lugha ya Kiebrania, basi inahitaji kwamba tutumie maneno mengi katika lugha zingine ili kwamba tuweze kuelewa neno lile moja tu.
Nashukuru sana. Kwa hivyo kila ambacho unasema ni kwamba Biblia kama ingeandikwa katika lugha ya kawaida ambayo inatumia maneno mengi, basi tungekuwa na Biblia ambayo ni kubwa sana.
Basi tungekuwa na Biblia kubwa sana.
Lakini kwa sababu ni Kiebrania ambayo inatumia neno moja ambalo linamaanisha lina uzito mkubwa, basi tunapata kwamba Biblia iko katika hali ambayo ilivyo kwa sasa.
Naam.
Kwa hivyo inanipa mtazamo, ndugu mtazamaji, kwamba unapotazama Biblia kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, kila neno ambalo limetumika katika Biblia lina uzito wake. Ndio sababu wakati ambapo unaona wahubiri wanahubiri, wanaweza kutumia neno moja, lakini waweze kuhubiri lisali moja ama dakika 30 wakitumia tu fungu moja, kwa sababu hilo fungu moja likielezewa lina ukubwa zaidi kuliko vile ambavyo imeweza kuandikwa katika Biblia. Kwa hivyo ni kwamba unapotazama Biblia, wakati mwingine pia unasikia sauti fulani na kuzungumzia maana ya neno ambalo umelisoma zaidi ya kile ambacho umeweza kusoma vile ambavyo imeandikwa katika Biblia. Hiyo ndio Biblia ambayo tungehitaji kwamba mtazamaji uweze kufahamu kwamba unapotafsiri Biblia basi ukubali Roho Mtakatifu aweze kukusaidia kuelewa neno la kina ama maana ya kina yenye neno hilo limeweza kutumika katika sehemu hiyo. Basi nashukuru sana, ningependa kurudi kwa Mwalimu Rogers aweze kutusaidia kuelewa kwamba katika lugha ya Kiebrania tumeona sehemu ya kwanza kwamba kuna maneno ambayo ni neno moja lakini lina maana nyingi. Lakini pia kuna njia nyingine nyingi ambazo ziliweza kutumika katika lugha ya Kiebrania. Ukitaka kusisitiza jambo fulani, kuna njia walikuwa wanaweka katika lugha ya Kiebrania ili kwamba tuweze kuelewa jambo hilo. Na unapoangalia katika tafsiri za Kizungu ama Kiswahili, unaona hali hiyo ya Kiebrania ikijitokeza wakati ambapo wale ambao waliotafsiri walitafsiri wakaweka katika lugha hiyo sasa wakijaribu kuweka hiyo picha ya Kiebrania ikiwepo. Mambo kama gani ambayo tunayatazama katika sehemu hii, ndugu Rogers?
Asante mchungaji. Kiebrania ikilinganishwa na lugha nyingine, kwa mfano lugha za Ulaya, inagundulika kuwa ni lugha tofauti kiasi kwamba ama kwa sababu lugha hii haitumii pengine niseme vinukuzi ama niseme alama za kunukuu ama kuakifisha, tuseme vituo tu kwa kijumla, ili pengine kuleta msisitizo.
Vituo.
Lakini hiyo haimaanishi kuwa hawana mbinu ya kusisitiza. Mbinu mwafaka ambayo imekuwa ikitumika katika Kiebrania ni urudiaji wa neno mara tatu. Na nikitoa mfano hapa, kwa mfano naangalia neno ambalo limetumika la Kiebrania bara, neno ambalo linamaanisha kuwa Mungu ndiye muumba wa kila kitu na aliumba kila kitu duniani pasi na kutegemea kitu kingine. Kwa hivyo uumbaji na kazi ile yote yote ni yake. Kwa hivyo neno hilo bara tunaweza angalia jinsi ilifasiriwa ama kutafsiriwa katika lugha ya sasa. Tukisoma maandiko yetu tutagundua kuwa kuna uradidi ama urudiaji wa neno mara tatu. Urudiaji huu unaleta maana gani? Ni msisitizo wa kina kuwa kile kinachosemwa, kwa mfano katika uumbaji, kinamrejelea Mungu. Hebu tupate mfano katika Mwanzo. Tuangalie hadithi ya uumbaji, Mwanzo 1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Hapa tunagundua kuwa neno umba, umba imeonekana mara ngapi? Mara tatu.
Mara tatu.
Na maana ya uradidi huu mara tatu ni kuonyesha si mtu mwingine ambaye alimsaidia Mungu kuumba, bali ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo uumbaji wote unatokana na Mungu pasi na kutegemea hali ama kiumbe kingine. Tunaweza kupata mfano mwingine pia katika kitabu cha Isaia sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea.
Sasa.
Kwa hivyo utatusaidia usome pia.
Inasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, nafikiri ukifuatilia umegundua katika Mwanzo pale tuliangalia jinsi neno umba umba ilivyorudiwa mara tatu, na tukasema inasisitiza muumbaji ni nani pale.
Rudiwa.
Katika Isaia hapa tukiangalia mstari wa 3 tumeangalia malaika wakirudia, maserafi wakirudia neno mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanasisitiza utakatifu wa ajabu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kimsingi tunaona kuwa katika lugha ya Kiebrania mbinu ya kurudia rudia neno mara tatu ilikuwa ndio mbinu ya kutoa msisitizo katika dhana ambayo ilikuwa inaelezwa. Asante.
Asante, nashukuru sana. Kwa hivyo ni kwamba anaposema mtakatifu, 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 alafu unakumbuka kuna sehemu nyingine ambayo anasema ole wangu kwa maana nimepotea. Anataka katika lugha hii wanataka tuweze kuelewa jinsi ambavyo wanadamu walivyo mbali na Mungu wao kwa sababu ya uovu. Kwamba sasa kuna mtakatifu na kuna wale ambao ni wenye dhambi, ambao kwamba Mungu anataka aweze kutuleta katika utakatifu Kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunapoendelea kumfuata Kristo, basi tunaanza kutafuta utakatifu ambao uliweza kupotea katika shamba la Edeni. Kwa hivyo sehemu hiyo ni sehemu ambayo ni muhimu sana kuweza kuangalia jinsi Mungu alivyo ukilinganisha nasi katika muktadha huo. Ningeingia katika sehemu nyingine ambayo ndugu Prolin atusaidia kuelewa kitu ambacho kinaitwa context. Katika lugha ya Kiswahili wanaita muktadha. Muktadha inasaidiaje kuweza kuelewa mafungu katika Biblia?
Asante sana mchungaji. Ningependa kusema kwamba context ama muktadha ni jambo la msingi sana katika ueledi wa mambo ya kibiblia. Na ni jambo moja ambalo huwezi epuka ikiwa basi unataka kuifahamu Biblia, kwa sababu huenda neno moja likatumika katika muktadha fulani kumaanisha jambo fulani na katika muktadha mwingine kumaanisha jambo lingine. Lakini ni neno moja tu, lakini limetumika katika muktadha tofauti ambayo basi inaleta dhana tofauti ya lile neno. Ningependa tuangazie maandiko ili tuweze kutoa ufafanuzi zaidi. Na ningependa tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:27. Kitabu cha Mwanzo 27 na tutakilinganisha na kitabu hicho hicho cha Mwanzo 2 mstari ni wa 7. Mwanzo 27 inasema hivi.
1:27.
1:27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Aliwaumba.
Haya, kisha 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kuwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Nafsi hai.
Katika Mwanzo 1:27 neno mtu limetumika pale na limetumika kuzungumzia mume na mke. Waona? Haya, katika Mwanzo 2:27 neno hilo lilo limetumika, lakini katika 2:7 linamaanisha kwamba mtu ambaye alikuwa ni Adamu peke yake.
2:7.
Halijajumuisha Adamu na Hawa.
Hawa.
Linazungumzia Adamu peke yake kwa sababu ya ule muktadha. Ndio maana tunaweza toa hiyo maana hapo kutokana na muktadha. Kwa sababu 2:7, kumbuka Mungu anaposema akamuumba mtu kwa mfano wake kisha akampulizia pumzi ya uhai. Kumbuka anapompulizia mtu pumzi ya uhai, kufika hapa Hawa hakuwa ameumbika. Kwa hivyo hatuwezi kuwa tunazungumzia mke na mume ama Adamu na Hawa, kwa sababu Hawa hakuwa ameumbwa wakati ule. Waona? Lakini 1:27 inazungumzia therefore let us make man in our own image and likeness. In our own image they made man and woman.
Woman. Yeah.
Kwa hivyo katika ile 1:27 inazungumzia wote wawili. Na katika 2:7 inazungumzia mmoja. Kwa hivyo hiyo ni muktadha, ni moja kati ya mifano mingi ambayo unaweza tumia katika kuelezea kwamba muktadha pia una umuhimu katika kuelewa Biblia.
Nashukuru sana. Kwa hivyo bado tunazungumzia juu ya lugha, fungu na muktadha.
Muktadha.
Hiyo ndio lesoni yetu ambayo tunaendelea kutazama, ndugu mtazamaji, ili kwamba unapoelewa mambo ya lugha vile ambavyo inaingiana katika utafsiri wa Biblia, unakuja katika mafungu ama maandiko yenyewe, na ndipo unaangalia muktadha, ni kwamba context. Kwa hivyo ukitaka kufahamu neno la Mungu vizuri, unajua katika sehemu nyingi watu wamepotezwa wakati ambapo unapata kwamba mtu anasoma fungu moja lililo nje la muktadha, unapata kwamba analitumia likimaanisha kitu tofauti na vile ambavyo ilikuwa inahitajika iweze kumaanisha. Kwa hivyo ukitaka kuelewa vizuri vyema fungu fulani, basi rudi nyuma ya fungu hilo, soma mafungu mawili matatu kwenda nyuma, ama usome chapter hiyo yote, fungu hilo lote ulisome, Na uweze kuangalia sasa fungu hilo lako ambalo ulikuwa unasoma liko katika maeneo gani, ndipo utaweza kufahamu kwamba neno hilo ambalo umeweza kulisoma linamaanisha nini katika sehemu hiyo vema. Ningependa kurudi katika sehemu ya kumuuliza Mwalimu Rogers. Kuna mambo kadhaa ambayo tunahitaji tuweze kuyafahamu ndugu Rogers wakati ambapo tunasoma Biblia. Ukitaka kuelewa vizuri, kuna mambo kadhaa ambayo tunahitaji tuweze kufahamu, na mambo haya yatakusaidia kujua vile ambavyo Biblia inaelezewa na kile ambacho inamaanisha katika sehemu mbalimbali. Ni mambo kama yapi ambayo unaweza kuambia mtazamaji ambayo tunahitaji kuweza kuyaelewa?
Asante mchungaji. Ili kuyaelewa maandiko vizuri, ni vizuri kwa kweli jinsi ulivyosema uweze kuelewa kitabu. Na ili uelewe kitabu katika Biblia, kuna mambo mawili ya kimsingi ambayo ni bora kama utayaelewa. Jambo la kwanza ni uandishi wake. Na uandishi unaambatana moja kwa moja na mwandishi. Kwa hivyo ukimwelewa aliandika kitabu hicho, unaweza kujua alikuwa katika hali gani alipokuwa akiandika maandiko yale. Vile vile mazingira ni muhimu sana, kwa sababu mazingira yatakueleza kitabu kiliandikwa wakati gani na kulikuwa na mambo yepi ambayo yalikuwa yanaendelea. Kwa hivyo maandiko hayo yalikuwa yasuluhishe ama yapitishe ujumbe gani. Naam. Na pengine tunaweza pata mifano katika Biblia ambapo mwanzo tunajua vitabu vitano vya kwanza viliandikwa na Musa.
Na Musa.
Naam. Alafu kwa mfano katika tukijua vitabu vitano vya mwanzo viliandikwa na Musa, tayari tunaweza jua wakati huo Musa alikuwa wapi na alikuwa akifanya nini, na vitabu hivyo mara nyingi vinahusu nini. Pale tutaelewa. Hata hivyo kuna vitabu vingine ambavyo waandishi wake si bayana, kwa mfano kama Esther, Ruth na kadhalika. Na hata hivyo hatuwezi kusema ati ujumbe haupitishwi, japo hatujui waandishi wake, bado ujumbe uko imara. Lakini ili tuweze kuelewa vitabu vizuri, ni vizuri kuelewa waandishi wake na mazingira ambamo vitabu hivyo viliandikwa.
Mwandishi. Nashukuru sana. Nafikiri ilikuwa vyema pia mtazamaji aweze kupata mafungu mawili matatu yenye yanaelezea sehemu hiyo. Hasa unaposoma kitabu cha Joshua sura ya 8 mstari wa 31, inasema kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru wana wa Israeli, kama ilivyoandikwa katika Torati, katika kitabu cha Torati ya Musa, na mambo mengine mengi hapo. Ukienda pia Wafalme wa Kwanza 2:3 ninasema uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na ushuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamapo. Kwa hivyo unaona hapa Musa akitajwa pia. Kwa hivyo katika sehemu hii unaona kwamba vitabu vitano vya Mungu ama vya Biblia viliweza kuandikwa na Musa. Na ukiangalia muktadha vizuri unaona kwamba kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha Mwanzo kiliandikwa Musa akiwa anachunga kondoo pale jangwani. Na vitabu hivi vingine vinne aliandika wakiwa safarini kutoka nchi ya Misri kuelekea Kanani. Hivyo vitabu hivyo vinne. Kwa hivyo unapotazama unaona picha kwa nini Mungu akaweza kuambia Musa aweze kuandika vitabu hivi, na hasa kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka na endelea mbele, vitabu vinne peke yake. Mbona anaturudisha mpaka kitabu cha Mwanzo? Kwa hivyo kama hangeweza kurudi katika kitabu cha Mwanzo, atungejua tumetoka wapi. So ndiyo sababu anarudisha nyuma Musa kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anamrudisha nyuma, anamuonyesha mambo ambayo yaliweza kufanyika hapo nyuma, jinsi ambavyo Mungu aliweza kuumba mwanadamu akiwa na lengo la kuweza kumuumba akiwa mtakatifu, lengo kwamba aweze kuwa na uhusiano pamoja naye wa milele. Lakini mwanadamu alipoanguka, basi tunaona kwamba dhambi ikaweza kuingia, na dhambi ilipoingia uhusiano pamoja na Mungu kaharibika. Lakini Mungu kuanzia wakati huo tumeona kwamba Mungu bado hakuweza kutuachilia wanadamu. Tunaona kwamba mwanadamu wa kwanza ambaye alizaliwa baada ya Adamu na Hawa ni Kaini, na ndugu yake Abeli akazaliwa. Kaini akaua ndugu yake. Kaini alikuwa mkaidi, hakuwa anataka mambo ya Mungu. Ndipo Mungu tena akaweza kuleta mtoto mwingine anaitwa Seth.
Biblia inasema kwamba wakati Sethi alizaliwa ndipo watu tena walianza kuliitia jina la Bwana. Kwa hivyo tangu hapo mwanzo kumekuwa na vita kati ya watu ambao wanamwabudu Mungu na wale ambao wamwabudu Mungu. Na Mungu akaweza kuchagua kabila la wana wa Israeli wakiwa kwamba ni taifa teule liweze kutangaza fadhili za Mungu kwa ulimwengu mzima. Ndio sababu wanapoenda utumwani Mungu hawaachilii mbali, asema kwamba mimi bado niko na watu wengine. Anaenda kuwatafuta pale utumwani wakituma Musa. So Musa anakuwa ni mmoja ambaye anaandika hadithi hii akiwa kama mwokozi kwao. Unajua Musa, ukiangalia historia, uangalie picha ya Musa ndugu mtazamaji, na picha ya Yesu, uangalie hawa wawili jinsi ambavyo maisha yao yalivyoenenda, utaona kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yana ulinganifu. Ndio sababu unapoenda katika ile transfiguration pale mlimani, Yesu anapobadilika sura, yule ambaye anatokea pale ni nani?
Musa
Musa ni mmojawapo na Elijah.
na Elijah.
Musa anatokea pale akiwa na picha kama ya Yesu kwamba aliokoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Na Elijah naye anatokea pale akiwa kwa mfano wa watu ambao tutakuwa hai Kristo anaporejea mara ya pili. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kwamba Musa ndiye aliandika kitabu hiki kwa sababu yeye alikuwa kama mwokozi kwa wana wa Israeli. Vile ambavyo Yesu alivyo kwamba ndio mwokozi wetu kwa watu ambao ni wa nyakati hizi na nyakati zile zote, kwa sababu hata vile ambavyo Musa anaokoa wana wa Israeli, tunaambia kwamba lile wingu lililokuwa linawaongoza usiku na mchana, yule alikuwa ni Yesu. Kwa hivyo ni kwamba bado Yesu kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ni Yesu ambaye anatajwa pale, ndiye anazungumziwa kwa sababu anataka tuweze kupata wokovu. Na ndio sababu ametuandikia maneno haya ndugu mtazamaji, kwamba tupate kujua lugha iliyotumika katika sehemu hiyo. Ni muda ambao tuna wa kutosha, lakini hata lugha ambayo imetumika, kuna mithali imetumika pale, kuna poems ambazo zimetumika, kuna mifano ambayo imetumika. Unaona Yesu akija anatumia parables nyingi akielezea mambo ambayo ni ya wazi, lakini kwa lugha ambayo imefichika. Lakini wale ambao wanaona, wale ambao wana uwezo wa kuona ni wale ambao wana uwezo wa Roho Mtakatifu, wanaweza kutazama kindani, waweze kufahamu nini ambacho kinatajwa pale na nini ambacho kinazungumziwa. Sijui kama kuna jambo ambalo ndugu zangu mngependa tu kuambia labda mtazamaji tunapokamilisha kipindi hiki.
Labda kwa dakika moja tu nimpe mtazamaji changamoto. Hata ingawa Biblia imeweza kutafsiriwa ikaandikwa kwa lugha tofauti tofauti, kukuuliza tu wewe una mchango upi? Kwa sababu wale waliotangulia wameshaitafsiri na kuiweka katika lugha tofauti tofauti ambazo mimi na wewe tunaweza kuzifahamu kwa urahisi. Lakini sasa wao wamefanya juhudi zao. Je, wewe mchango wako ni upi? Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana mwalimu, karibu.
Asante, shukran mpendwa msikilizaji na mtazamaji pia. Ningependa pia kukueleza kuwa ili kuelewa maandiko vizuri, ningependa kukukumbusha pia uangalie muktadha na lugha ambayo inatumika. Na tunashukuru Mungu kwa sababu siku hizi hata kama huwezi kuelewa lugha ya Kiebrania na lugha zile za awali, kuna kitu ambacho kinaitwa concordance, ambapo hata unaweza enda pengine katika intaneti ukaangalia matumizi ya neno fulani ukapata katika lugha ambayo unaielewa vizuri. Na kwa kufanya hivyo, uangalie muktadha vizuri, lugha iliyotumika katika maandiko, utafaidika na kuelewa neno la Mungu ipasavyo.
Nashukuru sana. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kukaribisha ndugu Rogers uweze kutuongoza kwa ombi ili kwamba tuweze kukamilisha sehemu hii.
Tuombe. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa wema na fadhili. Asante kwa kutuongoza katika mafundisho haya na asante kwa kutujalia kuelewa. Tunaomba umbariki pia mtazamaji aweze kukua kiroho kwa kuelewa maandiko yako. Tubariki sasa na hata milele, kwa kuwa tumeomba tukiamini katika jina la Yesu.
Amen.